Kiungo mshambuliaji kutokea DR Congo Deo Kanda amesema ikitokea uongozi wa Simba Sport Club unahitaji huduma yake kwa msimu ujao, hatakuwa na hiana ya kurudi klabuni hapo kutokana na kutambua umuhimu wa kazi yake. Kanda aliondoka Simba Sport Club mwishoni mwa msimu wa 2019-2020 baada ya kumaliza mkataba wake wa mkopo akitokea TP Mazembe ambayo ilihitaji kumuuza jumla kwa kiasi kikubwa cha pesa ambacho kilipingwa na viongozi wa Msimbazi. Kanda ambaye kwa sasa yupo Mtibwa Sugar na huenda leo Alhamisi akacheza mchezo wa mzunguko wa 28 wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Simba Sport Club, amesema kazi yake ni kucheza soka. Anaamini ana uwezo wa kucheza katika kiwango cha hali ya juu, hivyo yupo tayari kucheza tena Msimbazi. Namnukuu, kama itatokea viongozi wa Simba Sport Club wananihitaji, nipo tayari kurudi. Unajua kazi yangu ni kucheza soka, kwa hiyo ikitokea hiyo nafasi nitakwenda na nina uhakika nitacheza. Kwa sasa nipo Mtibwa Sugar, lakini soka linaweza kukuhamisha wakati wowote. Kama Simba Sport Club watakuwa tayari, watazungumza na viongozi wa hapa na nitaondoka, lakini nisisitize kwamba ninaheshimu sana mkataba wangu wa Mtibwa Sugar, amesema Kanda. Deo Kanda alisajiliwa Mtibwa Sugar kati ya dirisha dogo la usajili mwishoni mwa mwaka 2021, lakini alikuwa na changamoto ya kukosa kibali cha uhamisho wa kimataifa ITC kutokea TP Mazembe. Mwanzoni mwa mwezi huu mchezaji huyo alifanikiwa kupata ITC yake, sasa yupo huru kucheza soka akiwa na klabu yake mpya Mtibwa Sugar. Leo huenda akawa sehemu ya kikosi kitakachoivaa Simba Sport Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa round 28 utakaopigwa saa 1 kamili za usiku. Kwa hivyo yeye amefunguka hayo. Kama viongozi wa Simba wako tayari basi kumrejesha Deo Kanda, kwa kuwa kilichowafanya wamwachie ni kutokana na lile dau ambalo TP Mazembe alikuwa akilihitaji, lakini kwa sasa hivi basi yupo pale Mtibwa Sugar. Kwa hivyo sidhani kama Simba watamtaka wakashindwa kumchukua Deo Kanda mbele ya Mtibwa Sugar. Walishindwa mbele ya TP Mazembe, lakini hatuamini kwamba wanaweza kushindwa mbele ya Mtibwa Sugar. Endelea kutufuatilia kwa undani zaidi ya taarifa tutaendelea kukuletea kwa kuthibitishia yote hayo. Kaa karibu na sisi Dream Online TV.